Lengo la ziara yangu hii ni kuja kujitambulisha kwenu. Kwa jina naitwa Hatibu Malimi Kazungu, lakini pia ni kukumbushana mambo kadhaa kadhaa ambayo sisi kama watumishi wa umma inabidi tuyazingatie wakati tunatekeleza majukumu yetu. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba siku zote tunazingatia sheria, kanuni na taratibu wakati wa kutekeleza majukumu yetu. Najua nchi hii ina sheria nyingi sana, zaidi ya 400, lakini natarajia kuona katika kila dawati la mtumishi kuna sheria inayosimamia serikali za mitaa. Natarajia kuona kila mtumishi anayo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ibara ya 146 kati ya ibara ya 152 zilizomo ndani ya katiba yetu, ibara ya 146 ndio inatutambua sisi kama mamlaka ya serikali za mitaa, na majukumu yetu ni yepi yamo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natarajia kuona mna sheria ya manunuzi ya umma, natarajia kuona mna sheria ya bajeti, hizi tu kwa uchache, lakini pamoja na zile kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009. Kwa hiyo ni muhimu wakati tunatekeleza majukumu yetu tukazingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza shughuli zetu za kila siku. Lakini jambo jingine, ndugu zangu, lazima kumbuke kwamba nchi hii inaongozwa na dira 2050. Na katika dira ile kufikia mwaka 2050 tunatarajia kwa mfano Tanzania itakuwa ni nchi ya kwanza katika bara la Afrika kwa uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa nafasi yake ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anatekeleza majukumu yake kwa uweledi na kwa juhudi na maarifa ili kuhakikisha tunafikia malengo ya dira hiyo.